Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma anasema alipokuwa na Msizwa alikuwa anamuwaza sana Petimani wa kuache,
Msizwa inauma kwa Msizwa mwenyewe akikaa akiona kitu kama hicho, sasa kumbe mwanamke kumbe hamna kabisa.
akiona majibu.
Ona. Yaani kumbe kipindi mimi nilikuwa naishi naye kumbe alikuwa anafikiria vingine kabisa yani. Kwa alikuwa na hisia na mimi huenda. Inauma. Ogopa sana.
Kwa hiyo Esma yani ameamua kabisa yani kwamba liwalo na liwe.
Naliwe. Peti hapo burudani sana. Yaani hii ipo pande mbili, kwa Peti anafurahia kwamba mwanamke nimemteka, na kwa Msizwa anasema da kumbe mwanamke kwa nilikuwa nimejichanganya kabisa yani. Peti hapo nafurahia. Naambiaga ananipenda sana. Angalia comment hii. Angalia alichokiandika hapa hivi. Naambiaga ananielewa sana mwanamke. Kwa hiyo manake huenda anatafuta njia ya yeye kuendelea kuwa karibu na Peti kwa kuandika na comment kama hizo.
Kwa kuandika comment kama hizo. Sasa ni kwamba kuna mtu hapa anajiita Noela Matias.
Noela Matias
Amekuja na kumuuliza Esma kwamba by the way ame comment kwenye post ambayo nani huyu Esma akaweza kuposti na kuandika nini pale?
Esma alipost, Aliandika mama wawili.
Mama wawili, au sio? Amekuja na kusema kwamba tupe formula ya kupata huo mwili haraka na sisi tujiunge. Maanake kakonda ghafla.
Na ghafla. Kwa wanataka wapewe formula kwamba yeye alitumia njia gani mpaka yeye akapungua kwa kiasi kile akawa modo.
Akapungua ghafla. Akawa modo. Sasa kitu ambacho huyu Noela akaweza kujibiwa na Esma, ameambiwa kwamba nilikuwa namuwaza sana Dia X.
Kwa manake sababu ya kukonda DX.
Nilikuwa namuwaza sana Dia X. Kuna wakati namuona kama ananikaba hivi. Alafu naamka nalia. Siri kwamba alafu naamka lakini simuoni. Nalia siri namuwaza tu huyu. Hiyo ndo formula.
Hatari sana. Kwamba kuna kipindi anakuwa amelala usiku, anaanza kumuota, anakuja na mkaba.
Anaona kama kuna mtu anamkaba.
Anamkaba. Akiamka hayupo. Mbona nitesa jamani?
Analia.
Anashindwa hadi kula.
Anashindwa hadi.
Mtoto wa watu. Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba toba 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 toba, asante dada, ngoja tuanze kuwawaza maex. Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba yes, hiyo ndo formula. Ukitaka kukonda kipindi upo kwenye mahusiano, wewe muwaze tu DX, utaona matokeo. Yaani mimi kila nikilala naona virasta rasta kama navishikashika hivi. Sasa nikistuka tu naona hamna nywele, najikuta nalia.
Da. Kwamba kipindi hicho yupo na Msizwa.
Msizwa.
Akiwa amelala anaweza kuta ni rasta rasta, kwa sababu Petisi anajua na marasta, mzee wa lasi. Kwa alikuwa anakaa anavishikashika hivi, akija kushtuka hivi anamkuta jamaa kapiga upala, hamna nywele, anaumia.
Lakini kwambia kitu, huyu mwanamke anampenda Petiti sana.
Ya kabisa. Yaani hata kama tukiongea, hata kama tuseme kwamba nyie hapana, tunaona dalili hapa anampenda, kwa sababu hata kuja kuangalia hiyo post ambayo tulikuwa ni juzi tuliwaletea na Tugeza kwamba aliposti watu muhimu kwake katika maisha yake.
Watu muhimu katika maisha yake.
Peti hakuwekwa pembeni. Peti yupo ndani pale. Ni mwanaume peke yake ambao aliweza kuonekana kwenye zile miongoni mwa watu ambao anawaelewa na wanamsupport kwa asilimia kubwa. Peti yuko pale na sio mara moja tu kuonekana na comment vizuri kwenda kwa Peti. Umeona? Na kipindi kile ujumbe ambao aliweza kumshukuru, alikuwa anawashukuru akina Peti kwa kuchangia damu, akamshukuru babake Taia kwa kuweza kuwa karibu ile familia yake, kuwa karibu kwenda kumwangalia hospitali, vitu kama vile kuletea mambo ya chips nini, alikuwa na ni Peti haachi, haweki pembeni. Kwa maana yake ni mtu anaonekana yani ana umuhimu kwa Esma, ana mchango mkubwa sana, huenda tukaja kurudiana one day, tukaja tukaona wako wote tena. Inawezekana.
Kweli kabisa.
Inawezekana kabisa. Sababu yule jamaa kwa mfano aliandika kwamba inasemekana Esma alikuwa na cheat, alikuwa anatoka kwa yupo na Msizwa lakini bado alikuwa anatoka kimahusiano na nani? Na Petiti. Kwa hiyo ile kitu inaonyesha kwamba huenda kweli hii issue ilikuwepo.
Na Esma akukanusha.
Na akukataa. Alisema ya ulichokosea wewe ni kwamba mimi nilifanya hivyo ili nipewe talaka, ni baadaye tena nije niolewe na nani? Na Petiti, kwamba nafanya vile ili nije niachane na Msizwa anipe talaka.
Ila wanawake mwanangu.
Changamoto tunaishi nao tu, lakini ni vivuruge sana.
Wanawake.
Pasua kichwa ndugu yangu. Tunaishi nao tutafanyaje sasa ndugu yangu? Lakini ni vivuruge. Wanachosha.
Wanawake ni hatari.
Ni hatari sana ndugu yangu. Kuwa makini nao. Ni hatari mno.
Sasa kama Esma anasema yeye alipokuwa na Msizwa alikuwa anamuwaza Petit.
Usiku umelala.
Alafu Msizwa anacheki zile comment.
Anajisikiaje? Kwa hiyo mwanamke kumbe alikuwa hata nipendi. Kwa hiyo nilikuwa naye tu, kumbe yani moyo wake haupo kabisa.
Kumbe anaweza kafunga ndoa vigelegele na shangwe kama zote.
Mtu unakuwa naye tu kimwili, lakini kiroho na kila kitu na akili sio kwako kabisa. Ndio ila mwili unaonekana upo kwako, lakini yeye mtu mkubwa anakutana anamfikiria mtu fulani nini, da, yani mimi na mpenzi wangu mimi nilikuwa namuelewa sana, yani angekuwa yeye ningekuwa na amani sana.
Sasa kwamba inatosha mama, nimependa hiyo formula, asante sana. Kwa sababu kwamba nakufa leo na formula za dada wa taifa. Kumbe Esma naye siku hizi anaitwa dada wa taifa.
Ba, sijaelewa. Kwamba naye Mange Kimambi.
Dada wa taifa si ni Mange?
Huenda kwa sababu ya ni star, anajulikana sana. Ni dada.
Kwa vile Diamond ndo kaka wa taifa.
Kakake, kaka wa taifa. Kwa hiyo naye anajikuta ni dada wa taifa.
Dada wa taifa.
Lakini yeye Mange Kimambi ndo anajiita dada wa taifa, hajaibariki ndoa. Ni maana yake yeye ni dada wa taifa kabisa. Yeye mwenyewe anajijua. Ni hatari.
Na anamwambia Diamond kwamba Diamond, ukishapata mwanamke hebu nipe kwanza
Nitumie picha hata ni kidogo, nipe siku mbili nimtafute kwanza, niingie kazini.
nimchunguze. Ya, na vile vile Esma ndio ukipata mwanamume, hebu nipe picha zake kwanza nimfanyie kazi, nimchunguze.
Nikisha Nimfanyie kazi. Na alafu niwape majibu kwamba anafaa au hafai.
Ila mimi ningekuwa Diamond ningefanya hivyo.
Sasa hivi tena mwanaume kwenda pale si ni changamoto. Alafu asiwe tena kuamini kabisa kwamba Esma kweli atadumu au ndo yale tena kudhalilishana. Unajua hata kama itachukua muda mrefu sana. Yaani hata wakina Diamond tena wakachukua posa wakafanyaje, akataka tena kuolewa na ndoa tena juu. Sawa, si tena kina Diamond wasimame tena kwanza kuongea maneno, si ya unajua she nini? Wakati juzi tu hapo umefunga ndoa, itachukua muda mrefu sana. Mimi naamini sasa hivi Esma tena kuja kuwa na mwanaume mwingine labda
Kwa sababu familia ikisupport, maana yake itaonekana pia wanamsupport.
wao pia wanamsupport anayoyafanya, wanafurahia. Ndio maana kwa sasa hivi asiporudi kwa Petit atakaa single muda mrefu sana. Hayo ni maneno yangu, lakini
Akirudi kwa Petit maana yake anatakiwa sasa afunge ndoa eti hamna shida penye.
atafunga ndoa, sio kama tu wanaendeleza pale walipoishia. Labda tu kama kuna issue ya kurekebisha, lakini kwa sababu ushafunga ndoa wale, waweza kufunga tena ndoa mara ya pili. Kwa labda kama kuna kitu cha kufanya watafanya, lakini ndoa washafunga. Maana yake ni wa kuliendeleza tu kwamba sasa majiko yalikuwa ni haya hapo, kwa hapo kwa kila kitu kiko hapa hivi, kwa ni hapo nini, wanaendeleza walipoishia, wanaanza maisha kama kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.